Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya fiqhi ya ibadat katika madhehebu ya Imam Shafi'i, na tumefika katika nguzo za swala. Fika katika nguzo za swala. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuna siku alikuwa ameketi msikitini. Kukaja mmoja katika Waarabu. Ilikuwa tayari Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashaswali. Bas kaja mmoja wa maswahaba, mmoja wa mabedui akaswali pale mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipomaliza swala, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, swali fa innaka lam tusalli, swali tena manake wewe hujafanya nini? Hujaswali sawa sawa. Na akamkariria yule akaswali mara ya pili. Bwana Mtume akamwambia tena, swali fa innaka lam tusalli. Akarudia yule, akaja tena mara ya tatu, Bwana Mtume akamwambia, swali fa innaka lam tusalli. Manake yule mtu yule mbedui aliswali mara tatu zote, Bwana Mtume akamwambia swali tena manake wewe hujaswali. Mwisho sikini yule mbedui akamwambia, ya Rasulullah, hapa mimi sasa nimeweka juhudi yangu yote, yani sijui chochote zaidi ya hapa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, sasa nitakufundisha, na lau usingesema hivyo basi ningekurudisha mpaka ukachoka, yani ningekurudisha mara nyingi sana, hata kama yani madamu wewe hujanambia basi ningekurudisha mara zote, lakini madamu sasa umenambia, marhaba. Sasa akamfundisha akamwambia, fa idha qumta ila salati fakabbir thumma qra ma tayassara min alqur'ani hatta thumma rka hatta tatma'inna raki'a thumma irfa hatta ta'tadila qa'ima, mpaka mwisho wa hadithi. Yani Bwana Mtume sasa akamueleza hii hadithi. Wanazuoni wameita hadith almusi fi salatihi, hadithi ya yule mwenye kukosea kwenye swala yake. Ni hadithi mashuhuri sana na wengi katika wanazuoni wametoa hizi nguzo za swala kutoka kwenye hadithi hiyo. Nguzo nyingi za swala zimetoka kwenye hadithi hii. Naam. Kwa hiyo utaona hadithi hii inatajwa sana katika sehemu hii, lakini funzo lingine tunalolipata ambalo tayari tushalitanguliza ni kuwa hatuwezi sisi tukasema madamu nishakwenda msikitini basi imetosha. La, haitoshi kuwa umekwenda msikitini. Lazima ile swala umeiswali inavyotakikana. Manake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam angeweza kumwambia huyu sahaba haina neno, madamu umekuja, Allah ni rahimu, hakuna haja amwambie la, rudia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemrudisha mara tatu huyu. Manake kuna baadhi yetu huwa tunayadharau mambo kama haya, tunasema haina neno, madamu mtu yuwaswali, madamu umekwenda, hata kama yuswali vibaya, hata kama udhu haupati. La, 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 lazima ajisomeshe. Ni lazima ajisomeshe. Talabul ilmi faridha. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim. Kwa hiyo ni jambo ambalo lazima tutanabahi nalo, yani tusijilegeze, tusidharau kujifundisha namna ya kuswali, hata kama mtu amekuwa mtu mkubwa, manake ni jukumu tutaulizwa siku ya Kiyama. Kiwa swala haziswihi, utaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani mara nyingi anasema wa aqimu salata wa aqimu salata wal muqimina salata wa aqimu salata, simamisheni swala, simamisheni swala, sio ati swalini tu, la. Na pia katika hadithi Bwana Mtume anatuambia sallu, sio sallu peke yake, la, bali sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali, sio swalini mtakavyo nyinyi. Kwa swala lazima iswaliwe kama ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya nini, ametufundisha. Kwa hiyo tutaanza leo inshallah kwa hizi nguzo, na hizi nguzo ziko nyingi kama tunavyojua, takriban 17 ama ukitaka kusema 13, lakini vile vinavyohesabiwa ni vile vile kama tutakavyoona. Hata ukiona baadhi ya vitabu kwambia kama 17, sio na wasiwasi. Baadhi ya vitabu kwambia 13, sio na wasiwasi. Zinazohesabiwa ni zile zile. Allahumma, kuna baadhi ya vitu, baadhi ya maulama wamehesabu ni vitu viwili, baadhi ya maulama wamehesabu kuwa ni kitu kimoja, ingawa yani kama ambaye kimoja kiko ndani ya kingine, haina neno. Naam. Nguzo ya kwanza ambayo tutaanza nayo ni nia. Nguzo ya kwanza ya swala ni nia. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika si lingine isipokuwa kila amali ni kwa nia. Amali haitoswihi isipokuwa kwa nia. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mtu anafaa kufanya katika swala yake ni atie nia.
Yani manake akusudie kuwa yuaswali, akusudie tena katika masharti ya nia ni akusudie ile swala anayoswali, aikusudie pia ndani ya moyo wake, na akusudie kama ni faradhi pia akusudie ufaradhi wake, sawa. Kisha aiainishe. Yani manake kuna vitu vitatu kwa kuswali swala ya faradhi, kuna vitu vitatu lazima mtu avikusudie. Lazima kwanza ile swala yenyewe kuwa mimi naswali kwanza. Pili, lazima akusudie kama ni faradhi, lazima akusudie ufaradhi wake. Kisha tatu, aichague ile swala, yani ai specify, aiainishe ile swala. Manake mfano wake aseme usalli fardha dhuhri, ndani ya moyo. Ndio nia ni mahali pake ndani ya moyo, na mambo ya kutamka tushayataja, mambo ya kutamka nia tushayataja. Kwa hiyo lau ataswali yeye, mfano ni wakati wa dhuhuri, lakini yeye katika akili yake akatia nia ya alasiri, katikati ya swala akakumbuka, mimi nilikuwa nafaa kuswali ya dhuhuri, basi ile swala haisihi, basi ile swala haisihi. Manake lazima akusudia dhuhuri, yeye alikuwa anaswali ya dhuhuri, sio anataka kuswali ya dhuhuri, lakini akasahau katika nia, akakusudia kwenye moyo wake akakusudia alasiri, tuombe ile swala haisihi, pale pale atavunja swala, ataanza tena. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima vitu vitatu kama tulivyosema, akusudie kuwa anaswali na aiseme kama ni faradhi, akusudie pia ufaradhi wake, na jambo la tatu aichague ile swala, aiselect ile swala. Sawa? Kama ni swala ya sunna, si lazima ataje ati ni sunna au kadha au kadha. La, la, la. Ni lazima tu katika swala ya sunna ni lazima ile swala aitaje. Aseme mfano usalli qabliyata dhuhri, usalli qabliyata almaghribi, usalli ba'diyata almaghrib, haina neno. Haina neno. Lazima tu ai specify ile swala. Kama ni Idi mfano aseme usalli sunnata Idi alfitri mfano. Yote kama tulivyosema ni ndani ya moyo, na kutamka kama tulivyosema katika madhehebu yetu ni sunna, na dalili tulizieleza nafikiri pokuwa tuzungumzia katika faradhi za nini za udhu. Wallahu aalam. Na hata lau mtu maskini akakosea, mfano akasema katika kutamka, maanake kutamka kama tulivyosema sasa hivi ni sunna. Lau mtu akaamua kutamka akakosea katika kutamka kwake, akasema mfano usali fardha al-asri, na yeye alikuwa katika moyo amekusudia dhuhuri na swala ni ya dhuhuri, ile haina neno. Kukosea katika kutamka hakuathiri chochote, akikosea katika kutamka hakuathiri chochote. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha kuna mambo mengine huwa yanaongezwa katika kwenye nia, yani katika nia mtu anaweza kutia nia, utaona atasema lillahi au mustaqbil alqibla jamaatan. Ile kusema jamaa ikiwa na swali jamaa ni lazima pia atie nia, itakuja inshallah baadaye. Lakini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mfano ile mustaqbil alqibla au arba'a rakaat, kutaja idadi ya raka, kutaja kama ni ada ama qadha, hizi zote ni sunna. Kwa hiyo lau mtu atatia nia hivi tu tulivyotaja, akasema usalli fardha dhuhuri, basi swala imesihi. Lakini ni sunna ongezee usalli fardha dhuhuri, sawa, adaan, ama kama ni qadha atasema qadha lillahi ta'ala mustaqbil alqibla ma'muman, sawa. Hizi ziliongezeka zote ni sunna isipokuwa ile ma'muman. Ikiwa naswali kwa jamaa, ile ma'muman pia inakuwa ni wajibu. Tuko pamoja? Kwa hiyo haya mambo matatu ndio ya wajibu asalatan, mambo haya matatu ndio ya wajibu asili yake, haya mengine si nini, si wajibu. Naam. Tutaendelea inshallah kutoka hapo nguzo ya pili. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.